Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, leo sina mengi ya kusema maana nina furaha iliyopitiliza. Nimesimama hapa kwa ajili ya shukrani tu, na kama tunavyojua kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo kila nitakayemshukuru maana yake ninamuomba. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumepata nafasi ya kuweza kujenga kanisa huku Kifuru. Pili, nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kuridhia tuweze kujenga kanisa hili hapa Kifuru. Tatu, namshukuru Baba Mlezi ambaye huwa tunakuwa naye kwenye vikao na kuhakikisha kwamba michango ya hapa na pale inapatikana kwa ajili ya kufanikisha. Kipekee ni washukuru waumini wa Kifuru ambao bila nguvu zao Baba tusingefikia hapa tulipofikia, kwa sababu wao wamejitolea sana kusomba michanga, sijui na sio wengine kufyatua matofali, sijui nguvu zao zile zimesaidia sana kupunguza gharama ambayo tumetumia katika kufikisha kanisa hili au jengo hili hapo lilipo. Naomba niwashukuru WAWATA wenzangu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nianze na WAWATA wa dekania hii ya Kilimahewa, kwa sababu wao wanajitoa, wanasema ufadhili wa WAWATA jimbo, lakini na wao wamo, ni Jimbo Kuu la Dar es Salaam pia. Dekania ya Kilimahewa, hebu simameni, lakini wa mwisho kukaa awe mwenyekiti wa dekania. Mtupungie dekania ya Kilimahewa. Wengine mkae, mwenyekiti abaki tujue kwamba yupo. Mwenyekiti Kilimahewa yupo? Asante. Kigamboni sijui kama wamekuja. Kigamboni mpo kweli? Kama sijawaona, lakini muona Pugu. Pugu, hebu wasimame. Wakishasimama, nataka nione kama mwenyekiti yupo, akae wa mwisho. Upo, asante, asante. Ukonga mpo? Naomba msimame. Aliyemwakilisha mwenyekiti akae mwisho. Hakuna mwakilishi wa mwenyekiti? Ah, yupo. Asante. Segerea mpo? Najua kesho kuna jambo kubwa pale Tabata. Mwenyekiti yuko pale. Basi mwakilishi asimame, ambaye pia ndio makamu mwenyekiti wa jimbo, dada Yolanda. Mbezi mpo? Naomba msimame. Kushukuru ni kuomba tena, mkumbuke. Mese utoki Mbezi, kaa. Mese utoki Mbezi. Mese utoki Mbezi. Haya, mmekaa na mwenyekiti yupo. Sawa. Mavurunza mpo? Sasa Mese ndio asimame. Mwakilishi wa mwenyekiti. Ah, mwenyekiti ni mimi. Haya. Mbagala nimewaona. Dekania ya Mbagala. Naomba mkae, mwenyekiti akae mwisho kusudi baba amuone. Upo eh? Sawa. St. Joseph. Mwenyekiti amepata changamoto asubuhi wakati anakuja, alivamiwa na vibaka. Stella Kamili. Tunaendelea kufuatilia hali yake. St. Peters. Aliyemwakilisha mwenyekiti akae mwisho. Asante. Thomas More. Alikuwepo? Ah, Mungu ya mkutano, sawa. Nani nimewaacha? Ubungo. Ubungo kama mpo baba mlezi asimame. Mpo, sawa. Asante. Makuburi. Makuburi kweli nimewaona. Sio nimewaona, kumbe nimemuona. Mpo wawili, ah, sawa. Na mwenyekiti. Mwenyekiti akae mwisho. Mwenyekiti yupo. Bado nani? Kibaha.
Kibao umekuja peke yako, mwenyekiti ameomba udhuru, amepata shida kidogo. Tumekwisha. Sawa. Baba, katika ujenzi huu huwa tunatumia mbinu mbalimbali, ikiwemo ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba vikao vyote baba mlezi anahudhuria na hajawahi kutuacha, kwa sababu uwepo wa baba mlezi kwenye meza kuu huwa una chachu yake. Mtaongea, mtavutana vutana kidogo, lakini sauti ya baba ni ya baba tu. Baba, tunakushukuru sana. Lakini pia tumekuwa na kamati mbalimbali. Tuna kamati ya uratibu ambayo si kamati ya kikatiba, lakini inatusaidia mambo mengi. Ina wenyeviti wa dekania na wengine ambao kama dada Mesi hapa na Watamaua ambao wapo kwenye hiyo kamati. Naomba niwashukuru, simameni niwashukuru hadharani. Kamati ya uratibu yote. Baba, hawa huwa tunakutana kabla ya mikutano yote na jambo lolote kufanyika. Hata katika kupanga kuja huku wenyewe wamekuwa wengi kwa sababu ni jambo lao. Hata asingekuja mjumbe mwingine, wao ilikuwa lazima waje. Nawashukuru sana. Lakini pia tuna maua. Maua wetu hawa ni wale ambao wanatuangalia na kutusaidia na kutuongoza. Naomba maua msimame. Baba akiona tu atajua maua ni nani. Hawa ndio WAWATA maua. Yaani hawa hata ukikutana nao Kariakoo, kama kuna kosa ulilofanya atakuita tu pembeni. Sasa WAWATA huwa hatufanyi hivi. Kawaida huwa tunafanya hivi na hivi toka enzi hizi. Naomba ili hebu mliangalie, hata kama mnakwenda kisasa basi uwekeni kisasa zaidi, lakini msiondoke kwenye mstari. Huwa hawaogopi wala wana, tunawashukuru sana. Lakini pia katika kamati ya uratibu tuna kamati ya uchumi. Kamati ya uchumi mpo? Tupo. Naomba msimame baba waone. Hiyo ni kamati ya uchumi. Hii kamati nayo huwa inatusaidia sana baba, maana ukiangalia katika michango yetu tuliyochangisha hakuna sehemu ambayo tumechangisha mchango wa ujenzi Kifuru. Au nimekosea? Kuna mtu amechanga? Kwa hiyo fedha hizi zote baba zinatokana na mauzo ya kitenge, visakramenti, handkerchief na michango mingine midogo, ada na ada yetu. Kwa hiyo ni ada na mauzo ambayo tunafanya ya vitu vidogo vidogo. Tulisema tusiweke mchango maalum kwa sababu kama akina mama wanavaa vitenge, faida inayotokana na vitenge inaenda wapi? Basi tufanye kitu cha namna hii. Kwa hiyo ujenzi huu ni mchango wa duka letu. Na sasa hivi baba tuna mobile shop, tunakukaribisha. Ukiona mahali popote gari la watu lisimamisha itakuwa na bidhaa, tunauza pale. Ujenzi huu baba mpaka umefika hapo tumeshatumia milioni 107. Lakini tulitamani tukuita wakati tumekwisha ezeka. Lakini kidogo tukaona muda unazidi kwenda na wadau wengine leo ndo mara ya kwanza kufika hapa Kifuru. Hawa watu wenyewe hapa. Ni watu ambao hamjawahi kufika hapa, simameni baba waone. Baba, unaona kundi lote hili halijafika hapa. Na kuna wengine wamekaa lakini hawajafika. Jamani, hebu fanyeni maendeleo. Sawa, kaeni. Lakini naamini kwamba kuona ni kuamini. Kwa hiyo kwa sababu wameona, nadhani hata ile hamu ya kuona kwamba tunawezeka mapema watakuwa nayo. Lakini WAWATA huwa hatushindwi jambo. Tuliombwa kidogo, lakini tukamwambia baba tunataka kwenda Kiwawata. Na kweli baba naye alichukua nani hivyo hivyo. Na kweli ametupeleka Kiwawata kweli kweli. Kwa sababu ombi la kwanza ilikuwa kujenga, baba, ilikuwa eneo la kufulia. Ilikuwa eneo la kufulia. Tukajichanganya wenyewe pale Visiga. Sisi tutakwenda Kiwawata tutatengeneza kitu kikubwa mama. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata hii fursa. Na kweli ni kitu ambacho kinaonekana na katika miongozo au katika katiba yetu ya WAWATA hili jambo lipo. Kwa hiyo hatujatoka kabisa nje ya utaratibu, na tunamshukuru Mungu na tunatamani ili tupaue pale tunahitaji bilioni 50 tu, tutakuwa tumeshapaua. Ambayo unaona baba, unaona unapoitikia kirahisi, yani hiyo nisizungumze sana. Lakini ili waweze Tumia vizuri, kusali vizuri, tunahitaji kama milioni 180. Kwa hiyo tutakuwa tumefika mahali fulani pazuri zaidi. Hatutamani kujenga kanisa ambalo umepaua vizuri alafu huko pembeni umeanza kuweka tena mabatibati. Tunatamani kitokee kitu kizuri. Kwa hiyo naomba nisiseme sana kwa sababu nilisema nashukuru, na kushukuru ni kuomba tena. Maombi mmeyasikia wale wote niliowashukuru, milioni 180 watu watakaa vizuri pale ndani. Baba, naamini tutakwenda vizuri na tutafanya, tutajitahidi iwe mapema iwezekanavyo. Maana sasa hivi hakuna tena shida ya eneo halipo. Na baba, tumechimba kisima. Kuna kisima kiko hapa, kwa hiyo hakuna shida ya maji. Baba, mti utakaopanda utamea na kustawi. Mungu awabariki sana wote. Baba, tunakushukuru, muendelee kutuombea ili tunachofikiria kiweze kufikiwa mapema. Hatuwezi kutaja muda kwa sababu tunasema pesa zenyewe tunazipata kwa kudunduliza. Ningesema ujenzi huu nataka tuumalize baada ya mwaka, pengine watu wakatoka hapa wamekasirika, baada ya miezi 6 baba tukakuita kuja kuzindua. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesahau kumshukuru Baba Shija. Baba Shija, tunakushukuru. Maana kama kuna kitu kinaendelea kwa hizo simu zake, ukikosa utakutana na message kwenye WhatsApp au message hapa. Baba, tunakushukuru sana kwa kutuchangamkia.